Work on what I hand.
Kuweza kufanya kazi kwa yale niko nayo, na mimi nitakuwa mojawapo wa watu wabarikiwa.
And I will be among the blessed people. Get the word of God.
Na hilo neno la Mungu, pata neno la Mungu na ujaribu kulifanyisha kazi, utatoka mshindi katika jina la Bwana.
Get the word of God. And try to exercise it. You come out a victor. In the name of the Lord. This church has got many workers.
Kanisa hili lina wafanyikazi wengi
And the workers are also coming.
na wafanyikazi pia wanakuja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We just need to be in the right place.
Tunahitajika tu kuwa mahala panafaa.
We just need to understand the vision of our bishop and the pastor.
Tunahitajika tu kuelewa maono ya askofu wetu na mchungaji.
If you understand this vision,
Kama unaelewa maono haya, utakuwa ukikaa ukiwa uko sawa.
you will be comfortable here. If you understand the vision, you will be comfortable.
Kama unaelewa maono haya, utastareheka.
Be like your leader.
Kuwa kama kiongozi wako, ukaweze kuguza yale mafuta ya kiongozi wako, ukaweze kuguza yale mafuta ya kiongozi wako.
Tap the anointing of your leader. Tap the anointing of your leader. How many are getting what I'm saying?
Wangapi wanapata kile tunasema? Mikono juu.
Oh, nyinyi wawili sababu mko kwa mashini.
The two of you are not getting.
Hamwezi inua mikono. I'm very bad at the times. I'm saying you tap the anointing of your leader and you cannot lift the hands.
Anasema mkaguze mafuta ya viongozi wenu na mwezi mkainua mikono.
If you want to be a good kondoo,
Ukitaka kuwa mwanakondoo mzuri,
enda kule unapelekwa ukakule nyasi.
go to the place where the pastures are.
If you want a good kondoo, wakati manyoya imekomaa inyolewe.
Ukitaka kuwa kondoo mzuri, amen.
Lala hata kabla hujafungwa na kamba.
Amen. Lala.
Unajua nyinyi kanisa hili hamjajua vile kondoo zinanyoangwa. Be like that kondoo.
Kuwa kama yule kondoo.
Wakati manyoya imekomaa na inataka kupelekwa kwa soko, lala chini ukiwa wa kwanza.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Wacha kiherere.
Tulia ukiwa wa kwanza.
Ati yangu haijakomaa. No, wewe hujui kama manyoya imekomaa.
Amen. You don't know whether your are.
Mchungaji wako ndiye anajua manyoya imekomaa na inatakiwa kupelekwa kwa soko.
Amen. Amen.
Ken, lala chini ukiwa wa kwanza.
Amen.
Inyolewe, sitatoka ingine.
Amina.
If you know the word of God, the word of God will set you free.
Kama unalijua neno la Mungu, neno la Mungu litakuweka huru.
The reason why we are always in a problem
Sababu ya nini sisi kuwa kwa shida kila wakati?
is we don't know the word of God.
Ni kwa sababu hatujui neno la Mungu na tunajifanya tunajua.
And we pretend we know. Rika Mashadai, you don't know the word of God.
Haleluya. Haujui neno la Mungu
And you pretend you know the word of God.
na unajifanya unajua neno la Mungu.
You are not ready to kulala down tunyoe.
Hauko tayari kujiweka chini unyolewe.
Alafu
Amen.
unajua hiyo kondoo ikinyolewa vile inasikianga mzuri. Inafanya hata inafurahi sana.
Amen.
Let's go to the word of God.
Tuende katika neno la Mungu.
Exodus chapter 18,
Kutoka sura ya 18,
just verse 14.
mstari wa 14 peke yake. Kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 14 inasema, mkewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili watendealo hao watu?
Moses, what are you doing?
Musa, ni nini unafanya?
Because people are many.
Ni kwa sababu watu walikuwa wengi
All of them were coming to the office.
na wale wengi walikuwa wanakuja kwenye ofisi.
Hallelujah.
Haleluya.
But they are not lended to serve.
Lakini hawayuko tayari kutumika.
Musa is here seated.
Musa yuko hapa ameketi
And the whole problems are taken to Moses.
na matatizo yote yanaletwa kwa Musa,
But the people are not ready to serve.
lakini watu hawayuko tayari kutumika.
But when the problems come, they know where to go.
Lakini matatizo yakija, wanajua mahali ya kupeleka matatizo yao.
Lamu Shaddai.
Haleluya.
They know Bishop Simiyu is there.
Wanajua Askofu Simiyu yuko pale.
I know I don't do much in that church.
Ninajua ya kwamba sifanyi mengi hapo kanisa hilo, lakini nikienda kwa askofu wangu, askofu wangu atanisikiza.
But if I go to my bishop, my bishop will listen to me. That is why we are keeping records.
Hiyo ndiyo maana tunaweka rekodi.
If you want me to come and bury your child,
Kama unataka mimi nije nizike mtoto wako,
if you want me to come and bury your wife,
kama unataka mimi nije nizike mke wako,
if you want me to come and bless you,
ama unataka mimi nije nikubariki,
we will start checking the records.
tutaanza kuangalia rekodi yako.
When we were building that church,
Wakati tulikuwa tunajenga kanisa hilo, dada huyo alikuwa pamoja nasi.
was that sister with us? When we were korogaring the church,
Wakati tulikuwa tunakoroga kanisa hilo, mzee yule alikuwa pamoja nasi.
was that mzee with us? When we were organizing that wedding,
Wakati tulikuwa tunafanya hatua za kupanga, yule mzee alikuwa nasi.
was that mzee with us? Chair lady, check the record.
Chairlady, angalia rekodi.
Chairman, check the record.
Chairman, angalia rekodi.
That's a visitor. He's not for us.
Huyu ni mgeni, sio wetu.
I thank God for Pastor Samuel.
Nashukuru Mungu kwa sababu mchungaji Samueli.
You know, some people can fail to come for service on Sunday for no good reason.
Kuna watu wanaweza kuja kanisani kwa sababu ya hawana sababu yoyote.
And even they don't see the need of calling the bishop.
Hata hawaoni haja ya kumpigia askofu.
Those are not for us.
Hao sio watu wetu.
Those are not for us.
Hao sio wetu.
Mwalimu, those people are not for us.
Na mwalimu, hao sio wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Kondoo nzuri inajua mchungaji.
Kondoo mzuri anajua mchungaji.
Hata mchungaji akitoa sauti hivi
Hata mchungaji akitoa sauti ndio.
inajuanga.
Amen.
Be here.
Kuwa hapa.
Kwa nini unakosa kanisa Jumapili?
Why are you not attending the service on Sunday?
Pastor Simiyu atajuaje kile ulienda kukula huko?
Amen.
Bishop Simiyu atajuaje? Uthire gwetukania na kuria kuria ukae guku gutaika.
Hakuna haja kujichanganya uje hapa kutapika.
Unatuletea matapiko hapa.
Unatuletea matapiko yako hapa.
Ulikosa kanisani,
You are not there on Sunday.
ukaenda kwa sarakasi huko, ukauziwa mafuta na ukaweka kwa nyumba.
Ukaenda huko kwa sarakasi. Amen.
And then the following Sunday you come here.
Alafu Jumapili inakuja uje hapa.
Na ulienda kutangatanga huko.
And you went loitering to those churches.
Alafu wakati harambee hakuna, you are back here.
Karambika hakuna, unakuja.
Ati na ushuhuda mkubwa sana.
You come with a very big testimony.
Be testimony, tumesikia testimony nyingi.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
17.
Mstari wa 17. Mstari wa 17 inasema, mkewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si njema. 18, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni nzito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako.
Sasa afanye nini basi? Musa ameambiwa hii kazi yote unafanya utaweza peke yako.
Yes. Ngumu. Amen.
Wewe utamalizika pamoja na hao watu.
Ndio.
Musa afanye nini?
Amen. Inaendelea. Sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu awe pamoja nawe.
Gani?
Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea.
Tosha.
Amen.
Musa aliambiwa wewe ukiendelea hivi, kwanza wewe nakuhurumianga sana.
Amen.
Haki Musa nina kuhurumianga sana. Wewe utakuwa kikondoo. Because hakuna ndugu hapa ameguzwa na mafuta yako awe akikusaidia kazi.
Amen.
Kwa hivyo wewe utakapoenda Western wiki hiyo, bishop hakuna mtu ataleta vyombo hapa. Sasa labda ni bishop atakuwa akipanga yule ataenda kuchukua vyombo alete, because I've been coming here na nyinyi mnaniitanga kukaa na mimi hamjanifunga macho, so I keep on watching.
Ya, alikuwa amekuja hapa. Na mnamuita kukaa. Amen, anaangalia.
He normally brings things here.
Analeta vyombo hapa.
You need a disciple.
Unahitaji kuwa na mwanafunzi.
You need your own disciple ambaye utamonta, na usimchague na mambo ya kimwili, umchague ukiwa kwa roho.
Unahitaji kuwa na mwanafunzi wako mwenyewe that you will monitor. Usimchague na mambo ya kuangalia, chague ukiwa kwa maombi.
Sio tuchagulie mtu akienda kwa bishop anaipa sabuni. Bwana asifiwe.
Praise God.
Musa was told you are going to die.
Musa aliambiwa kwamba unaenda kufa.
Among the congregation,
Aweze ukabariki wale washirika.
choose some people.
Chagua watu kadha wa kadha, wapatie majukumu.
Give them responsibilities. Choose akina Reverend Nyaga.
Chagua kama akina Reverend Nyaga, chagua kama akina Ongeri.
Choose akina Ongeri. Hata huwezi sema amen. Wewe nitakuombea leo. Praise the Lord.
We pray for Bwana asifiwe.
Choose akina Samuel.
Chagua mchungaji Samueli, chagua akina Cynthia,
Choose akina Cynthia. Get chairman Pastor Jogu.
pata chairman mchungaji Njogu, get Matthew, pata Matthew.
Get Matthew. That is Moses now.
Huyu ni Musa sasa.
Choose akina Frida.
Chagua kama akina Frida,
Give them responsibility.
wapatie majukumu.
Give them responsibilities.
Wapatie majukumu.
Choose engineer.
Chagua mtu kama engineer,
Give them responsibilities.
wapatie majukumu. Amen.
Choose akina Njoroge.
Chagua kama akina Njoroge,
So Bishop Moses will choose the people that he feels he can serve with him.
Kwa hiyo atachagua watu ambao anahisi wanaweza wakatumika na yeye.
Si utuletee kelele hapa ati nimekaa kwa hiyo kanisa miaka 5 na hawajanichagua. No.
Amen.
Go to the word of God.
Enda katika neno la Mungu.
The plan is very well.
Mpango iko sawa.
Nisikunje hapa msikie nimechaguliwa alafu muanze zile kampeni zenu za utoto. Sasa huyu hata alikunja njusi.
Alitoka wapi?
Sisi tukihangaika kule miaka 2 kukaa kuwa.
Hakukua.
Sasa amekuja hata Bishop Simiyu tunasikia amempatia cheo. Si ndio wewe?
Shindwe.
Go to the word of God.
Nenda katika neno la Mungu.
He has the mandate of choosing the people.
Yeye ndiye ako na hiyo mamlaka akuchagua watu.
Kwa nini mwalimu unanichekelea?
Why are you laughing at us?
Simama useme kile umecheka.
Mwalimu, sema kitu.
Simama. Simama haraka.
Amen.
Tunamaliza ibada. Umecheka nini?
Amen.
Unanichekelea kwa nini? Why are you laughing at me, mwalimu?
Kwa nini unatuchekelea mwalimu?
Nikuchekelea tu kwa sababu ulivyosema kwamba kuna wale ambao wanasema kwamba tulianza na bishop tukiwa kwa room.
Rumu gani?
So sisi tuko nyumbani hapo, ulitupata hapo, tuache hapa.
Walianza na rumu gani? My bishop knows the plans, bwana.
Askofu wetu anajua mipango, wacha tu.
Wacha. Let me tell you,
Wacha nikwambie,
promotion does not come from you.
kuinuliwa hakutokani na wewe.
Promotion does not come from me.
Kuinuliwa hakutokani na
Promotion comes from God.
kuinuliwa kunatokana na Mungu.
Are you getting my point?
Unapata hiyo point?
Moses, he had blessings of communicating to God.
Musa alikuwa na baraka za kuweza kuzungumza na Mungu.
Your bishop has blessings of communicating to God on your behalf.
Askofu wetu ana baraka za kuzungumza na Mungu kwa niaba yetu.
Wacheni kuchukua maofisi ya wenyewe. Mtakuwa wezi. You be thugs, you people.
Mtakuwa wezi.
You be guns without, you be thugs with guns.
Mtakuwa wezi bila askari.
He do pray for you.
Huwa anaombea askofu.
Anawanyonyesha matiti.
He breastfeeds you.
Sisemi pastor, the pastor.
Yes.
I'm saying tunakula, tunakunywa, tunaombewa na Bishop Simiyu.
Amen.
So Moses was told,
Musa aliambiwa
choose able leaders.
wachague wafanyikazi ambao wanaweza.
Let them come and help you.
Wacha waje wakusaidie.
But you people, are you ready
Lakini nyinyi mko tayari
to assist our bishop?
kuweza kusaidiana na askofu wetu?
Akiwachagua, surely, are you going to be faithful the way the teacher told us in the morning?
Mtakuwa watu wa kuaminika vile mwalimu alivyotufunza asubuhi.
Mumekomaa kiwango, mnapenda wote, hata wale hawapendeki surely.
Are you mature enough to love even those that are not lovable?
Haramushakadai.
Yes, asante.
Because my bishop loves everybody.
Kwa sababu askofu wetu anapenda kila mtu.
Bishop Simiyu hata ukimbie kwake usiku,
Askofu wetu hata ukimbia kwake usiku.
hata ukimbie kukiwa kunanyesha, hata ukimbie kukiwa na jua, atakusikiliza.
Amen. Amen.
You agree with me, unless if you are an enemy to him.
Utakubaliana nasi. Labda kama wewe ni adui kwa askofu.
Kama wewe ni adui wake, hii mambo naongea hata usikii kitu.
You will not understand.
Because you are an enemy.
Kwa sababu wewe ni adui.
Na tunajua maadui papa yao.
And we know the enemies.
Tunajua papa ya maadui.
And we know the father of enemies.
Eh? We are about to pray.
Tunaenda kuomba.
Now, tuko karibu kuomba kabisa.
Sasa we are almost praying.
Twende kwa Numbers 11, 16 to 17.
Tuende katika kitabu cha Hesabu 11, 16 mpaka 17. Inasema kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 16 na 17 inasema, kisha Bwana akamwambia Musa, ndio hiyo, nikusanyie watu 70 miongoni mwao wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa.
Musa huyo huyo tena. Arudia tena, Pastor Njoroge. I want to get you, I want to understand.
Amen. Amen. Amen.
Na wangapi wanasikia? Hebu inueni mikono.
Amen.
Najua nikitoka hapa leo mtaenda kwa ofisi ya bishop mwambie sirudi hapa haraka. Akakae. Twende.
Inasema kitabu cha Hesabu 11:16, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwao wazee wa Israeli.
Wazee wa Israeli.
Amen.
Ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa.
Ambao wewe Musa unajua ni wazee wa wana wa Israeli, kanisa letu la kwanza, na sasa ni nyinyi.
Amen. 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 Na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania.
Ukawalete.
Yes.
Wewe Musa uchague na uwalete.
Ndio. Ndio hiyo kwa hema ya kukutania. Hata hema ya kukutania wasimame huko pamoja nawe.
Musa, lete hao watumishi wako 70, walete wewe mwenyewe na usimame nao hapo.
Amen. Ndio hiyo. Amen. Nami nitashuka niseme nawe huko.
Mungu mwenyewe atashuka
Aseme na Musa.
aseme na Musa, hatasema na wale.
Amen. Amen. Amen.
Please, I want you to get me clearly.
Nataka ukapate kitu.
Sikunja kupigia bishop kampeni mimi, lakini Mungu alisema nitashuka pale na wako pale 70, mimi nitaongea na wewe Musa.
Do not come to compare. Amen. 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 Amen.
Ndio imesema.
Ndio inasema.
Twende.
Nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao.
Amesema atatoa roho ya nani?
Ya Musa.
Simseme ya Musa. Unaona nyinyi kondoa mchinjangwi. Pastor Njogu ni waigua hau.
Pastor Jogu, umesikia hapo?
Ati mwathani arutaga roho ya wao.
Si kwamba Bwana atatoa roho ya nani? Ya Musa.
Siongei mambo ambayo Samueli haiko kwa Biblia.
I'm not speaking this that are not in the Bible.
Roho ya washirika haikuguzwa. Roho yako mhubiri wa dhati, hebu simama dada, you preached very well. May God bless you.
Amen.
Hebu simama.
Amen.
Pigieni huyo dada makofi.
Yes. Amen. Amen.
Hii kanisa mtawachwa kama gari za miraa. Wewe ukujangi Alhamisi, niulize wahubiri wale wanakuangwa huku. Mtapitwa kama mmeketi tu. Dada, tumekupigia makofi, wewe usiketi.
Amen.
Roho yenu Samueli haikuguzwa.
Yes.
And we were among the 70.
Na tulikuwa kwa niaba ya hao 70.
Yeah. Musa was told, go bring 70.
Musa aliambiwa enda ulete watu 70.
And when Bishop Simiyu brought us before God,
Na wakati askofu alituleta mbele za Mungu,
God told Bishop Simiyu,
Mungu alimwambia Askofu Simiyu,
I'm going to talk with you.
ninaenda kusema nawe, siendi kusema na wale.
I'm not talking with them. On top of that, I'm going to remove the spirit
Na juu ya hiyo ninaenda kutoa roho ambayo iko ndani yako, nitaiweka kwa watu hawa.
that is in you. I will put to these people. So if you are here,
Kwa hivyo kama uko hapa,
Yesu aliwaambia, leo mtanyorosha nyama yangu
Jesus told them. Amen.
na kitu kingine. Aya, wewe tumere. Yesu aliwaambia, lazima mtakula mwili wangu na mkunywe damu yangu.
Amen. Ndio hiyo, na mnywe damu yangu. Amen.
So if you are here and you are not ready kuwekwa roho ambayo iko kwa bishop,
Kama uko hapa na uko tayari kutiwa roho ambayo iko kwa askofu,
you are in the wrong place.
uko mahali ambapo hapastahili.
Can you please move out?
Kwa hivyo tafadhali tu ondoka kwa saa hii tu.
Right now, tutaenda kuhubiri tulete mioyo ingine.
We will go and preach and bring other souls.
It is not Reverend Hosea who is saying.
Sio kasisi Hosea ambaye anasema.
The Bible says, Moses, listen clearly.
Biblia inasema Musa, sikiza vyema,
I'm going to remove your spirit.
ninaenda kutoa roho yako,
I will put in these people
nitaiweka kwa watu hawa
so that they may serve me
ili waweze kunitumikia,
and so that they may help you.
ili waweze kukusaidia.
Kwa hivyo kama uko hapa na uongozi wa Simiyu unasikia iko na kasoro,
So if you are here and the leadership of our bishop, you have that it has,
wewe ulikataa roho ile Mungu alijaribu kukuweka.
amen,
You refused.
you refused it. The spirit of God that God wants to put in you.
So you are pretending here Bishop Simiyu is your bishop,
Kwa hivyo unajifanya hapa Askofu Simiyu ni askofu wako,
but you refused the spirit that he wanted you to tap.
lakini uliikataa ile roho ambayo alitaka wewe uwe nayo.
But the order of the word of God
Lakini utaratibu wa neno la Mungu
is God was to remove the spirit
ya kwamba Mungu alikuwa aitoe roho na aweke kwa wale 70 ili wakatumike vyema bila mipaka.
and he put to the 70s so that they may serve well without limits. Hallelujah.
Haleluya.
Say amen.
Mtu aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the order in the word of God.
Ndiyo utaratibu katika neno la Mungu Katika kanisa
That in my church, God is waiting me to present my leaders.
Mungu anagojea niweze kuwaweka watumishi wangu mbele zake.
God is waiting for Reverend Hosea to choose workers and present them to God.
Mungu anagojea Kasisi Hosea akachague wafanyikazi na akawaweke mbele za Mungu.
God is waiting Hosea to bring all the congregation before God.
Mungu anagojea Hosea akalete washirika wote mbele za Mungu.
And then God himself will talk to me
Na Mungu mwenyewe atanena na Kasisi Hosea
concerning the whole congregation.
kuhusu ushirika huo.
That is the order in heaven
Hiyo ndio utaratibu iko mbinguni na hata hapa.
and even here. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why I told you the other day,
Na ndiyo maana nilikukumbusha siku nyingine wakati Dathan na Kora walileta siasa, ndio
when Dathan na Korah walileta siasa, Mungu alifungua ardhi
the earth was opened and they were swallowed.
ikawameza. Kwa hivyo please usiwe Dathan na Korah hapa.
Don't be like Dathan and Korah in this place.
Unajua tunaweza kuwa tukikuona na ulimezwa na ardhi zamani.
Kweli.
You know, we might be thinking that we are with you.
Labda tunafikiria tuko na wewe,
But kumbe you have been Dathan and Korah and yet you are swallowed already.
na wewe ni Dathan. Tayari ulishamezwa.
Ni shadow tunaonanga tu.
Tunaona tu kivuli.
But you were swallowed long time ago.
Lakini ulimezwa kitambo.
Hallelujah.
Hallelujah.
What am I trying to say?
Ni nini najaribu kusema?
Wakati waliwekwa roho hiyo,
Wakati waliwekwa, when they were put that spirit in them, they served well.
walitumika vizuri. So now you have to sing one song.
Kwa hivyo ni lazima uimbe wimbo mmoja.
I surrender all.
I surrender all,
I surrender all, all to Jesus.
all to Jesus. I surrender, I surrender all.
Muko na ndeni ya wimbo hiyo. Siku ile mtaimba mzuri. Bwana asifiwe.
Praise God.
So Mungu anangojea ili ushirika huu muendelee vizuri.
God is waiting. So as for this congregation to continue well,
Tap the anointing of your leaders.
mkaguze mafuta ya viongozi wenu.
And when you respect your bishop,
Na wakati utaheshimu askofu wako, wakati unaheshimu mchungaji wako,
when you respect your pastor, and you agree to tap the anointing,
na unakubaliana kuguza yale mafuta,
because God told Musa, I am going to remove the spirit that you have.
kwa sababu Mungu alizungumza na Musa, ninaenda kutoa ile roho iko ndani yako,
I will put the members of your church.
nitaiweka kwa washirika wa kanisa lako.
That is the time
Hiyo ndio wakati
hiyo wimbo itafanya kazi.
when that song will work very well.
Yote kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Hapo mmepita, lakini hiyo haikuna zawadi. Hiyo haina zawadi. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ibada yetu imeisha.
Our service has come to an end.
Nikipata nafasi wakati mwingine
If I find time, some other time,